Sahau kabisa kuhusiana na sare ambayo Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi mnyama aliipata kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya wauaji wa Kusini Namungo Football Club, mchezo ambao ulipigwa tarehe 3 mwezi wa 5 2023 katika dimba la Majaliwa wilayani Ruangwa mkoani Lindi. Kama vile ambavyo wahenga walinena, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kikosi cha mnyama wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club leo wamezama tena katika dimba la Majaliwa hapa Ruangwa mkoani Lindi kujinoa kwa ajili ya mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara tarehe 7 mwezi wa 5 2023. Na kama ambavyo unaweza kushuhudia, hao ni nyota mbalimbali wa Simba Sports Club wakiwa wanajinoa hapa katika dimba la Majaliwa kuhakikisha ya kwamba wanakwenda kumenyana na wazee wa Pira Ice Cream, Pira Iriza, Azam FC kutoka Chamazi, kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo. Na kama utakuwa una kumbukumbu vizuri sana, Simba Sports Club katika msimu uliopita kombe la shirikisho la Azam Sports walitolewa katika hatua ya nusu fainali na mtani wao wa jadi Yanga Sports Club, nusu fainali ambayo ilipigwa katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, huku Azam FC wao walitolewa katika hatua ya nusu fainali, walitolewa na wagosi wa kaya kutoka kule Tanga, Coastal Union. Sasa Simba Sports Club na Azam FC wanakwenda kukutana katika dimba la Nangwanda Sijaona Mtwara. Nani atasonga kuelekea fainali? Mimi na wewe hatufahamu. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilwin Trends, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Mpenja Baba Shop, wakali wa kunyoa nywele wanapatikana Tabata, St Mary's. Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV, na tuko kukuletea kila ambacho kitaendelea kabla na baada ya mtanange huu wa nusu fainali kombe la shirikisho la Azam Sports.
Sasa mpaka leo bado ana shida hiyo hiyo. Kama yake ningempa alikuwa arudi. Au basi asubuhi
Na mtoto asubuhi au kesho.
Kwa sababu hata huyo mtu ambapo unaenda kumfanyia shughuli, unaweza kwamba bwana
Sema kweli. Kwa moyoni wasimwambia
Hapo hapo
Rudi nyuma tunakuomba samahani. Taarifa zao.
Alafu kulikuwepo kuna watoto wa shule ile ya pale.
Fanya mazoezi bwana.
Mazoezi wa muda bado.
Ni mwanangu kimetokea kitu hatari sana. Aya. Mimi nashuka naangalia hivi. Jamaa anasikilizia kinoma. Alikuwa anaenda hivi anasikilizia kinoma. Alikuwa anaangalia kitu hivi. Mama mimi naomba Mungu. Mungu alikuwa sababu kuna kitu kimekaa hapa. Sasa mimi naenda.
Kwanza ukishasikia hivyo kwanza unasemaje? Kwa hiyo mwisho wa siku unakuuliza nyinyi mnataka nini? Nyinyi
Sasa kuna wengine wanajiongeza kwa kuwa hawana uhakika na kukubaliwa.
hapo hapo Wanakuletea hiyo. Sasa mpaka leo bado ana shida hiyo hiyo. Mama yake Rigemba alikuwa hayupo. Au basi asubuhi
Na mtoto asubuhi au kesho.
Kwa sababu hata huyo mtu ambapo unaenda kumfanyia shughuli, unaweza kwamba bwana kama biashara bwana, kama ni kufunga paka wanafunga maili. Kama anakwambia nyonga, lazima
Sema kweli? Kwa moyoni wasimwambia
Hapo hapo ulichofanya.
Rudi nyuma tunakuomba samahani. Taarifa zao.
Wala usiongeze na kesho.